Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Gobole la Urithi iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Inspekta Revocatus Balongo akiendelea tu kumsaka binti mrembo muuaji Linda Alexander, alikuwa amemuona kabisa huku msibani na kumsifia jinsi vile ambavyo alikuwa ni mrembo bila kujua kwamba ndio mwanamke muuaji ambaye alikuwa anamtafuta. Na wakati Inspekta Revocatus anaendelea tu kumtafuta mzee Haji Liawa hapa msibani pia, ghafla kuna magari matatu yake na Rafaeli Maembe yalikuwa yanaingia na waandishi wa habari wanaonekana kuwakimbilia. Dr. Linda anamuuliza Arvin kama alikuwa na kisu kikali, kwa sababu alikuwa anaonyesha kwamba hakuwa tayari kuondoka hapa bila kummaliza mmoja kati ya hawa vijana wa Rafaeli Maembe, kwa sababu hawa ndio walikuwa ni maadui zake wakubwa wa kulipiza kisasi. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya tatu ya Gobole la Urithi msimu huu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Inspekta Revocatus Balongo anaongeza umakini na anatazama kule ambako kulikuwa na yale magari matatu. Alikuwa anahitaji kumuona anayeshuka kutokea kwenye gari la mbele alikuwa ni nani, ambalo hilo ndilo lilikuwa limezungukwa na waandishi wengi wa habari, wakiwemo hata waandishi wa televisheni ya kanda ya kusini ambayo hiyo inamilikiwa na serikali chini ya ofisi ya Gavana Maembe. Na sio tu Inspekta Revocatus Balongo, lakini pia kila mtu ambaye alikuwepo mahali pale alikuwa anashuhudia walinzi wawili walikuwa wanashuka kutokea kwenye kila gari na walikuwa wanafungua mlango wa siti za katikati ambazo walishuka wakina King Rafaeli Maembe. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanashuhudia matukio yale alikuwa ni kijana Arvin Mchopa pamoja na mrembo Dr. Linda Alexander, ambao wao walitulia kwa sekunde chache, na huku alikuwa anatazama tu kule mbele ambako akina King walikuwepo na rafiki zake, na huku waandishi wa habari walikuwa wanaanza kumzongazonga bwana King wakiwa na kamera pamoja na vipaza sauti mikononi mwao, na huku walinzi walikuwa wanahangaika kuwazuia na kuwapatia umbali mdogo kati yao na akina King. Samahani Arvin, una kisu kikali hapo? Kwa sababu kusema kweli kabisa siwezi kuondoka hapa mpaka nimeondoka na kichwa cha mmoja kati ya hawa watu. Alikuwa anazungumza vile Linda ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amejawa na hasira kubwa. Hapo sasa bwana Arvin Mchopa anaona kulikuwa na dalili za wazi kabisa za wao kushtukiwa. Sikia kwanza Malkia, kosa dogo tu ambalo tunaweza kufanya hapa, basi mimi na wewe tunafungwa gerezani miaka mingi sana kwa kesi za mauaji. Kumbuka kwamba sehemu kama hizi lazima kutakuwa na askari wakiwa wengi sana. Isitoshe wale washenzi pia wanatufahamu. Kwa hivyo kama watakuona tu lazima watawajulisha polisi. Arvin alikuwa anazungumza pale kama kutoa tahadhari kwa Dr. Linda. Arvin pamoja na Linda wanamtazama King ambaye huyu alikuwa anasumbuliwa na msongamano wa waandishi wa habari, lakini leo kila mtu alikuwa anashangaa kumuona anakuwa tofauti kidogo. Mlinzi, hebu waache tu waandishi wa habari. Pengine kuna jambo wanataka kujua kutokea kwangu, ama wanataka kusikia nazungumza kitu gani juu ya hili ambalo limetokea. Alisikika bwana Rafaeli Maembe alikuwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa na busara nyingi ndani yake, na hapo sasa walinzi wake wakarejea nyuma na kuwapatia nafasi waandishi wa habari kufanya naye mahojiano. Tukielekea upande wa pili sasa, mida hii ya asubuhi asubuhi, gari la polisi ambalo hili lilikuwa na rangi ya bluu na nyeupe aina ya Land Rover Puma lilikuwa linazurura tu katika mitaa ya pembezoni mwa mji wa Songea, na huku askari wanne wa jeshi la polisi waliovalia mavazi nadhifu kabisa ya kiraia walikuwa nyuma ya gari hilo na wawili walikuwa mbele. Afande, mimi nafikiri kwamba atakuwa ni mateka tu, kwa sababu kama aliokolewa na mtu basi lazima huyo mtu akae mbali kabisa na huko. Alikuwa anazungumza pale PC John.
Kopro Rahimu Mtauni anatumia dakika 2 kuanza kile ambacho alikuwa amezungumza mwenzake PC John, na kisha naye anazungumza. Basi ngoja kwanza tuende huko tukajaribu. Alikuwa anazungumza pale Kopro Rahimu Mtauni, na dereva kusubiria aambiwa mara mbili, alikanyaga mafuta na kuelekea huko katika mtaa wa Mateka. Na kama tutakosa matokeo mazuri huko katika mtaa wa Mateka, basi itakuwa ni vizuri kama tutatafuta kule ambako anaishi yule dogo mwenye gari Land Rover 110. Alikuwa anazungumza vile Kopro Rahimu Mtauni. Ni kweli kabisa, hilo nalo litakuwa ni wazo zuri sana fande, kwa sababu ule usiku mtu pekee ambaye alikuwa anajua kuhusu lile tukio alikuwa ni yule dogo tu basi. Alikuwa anazungumza vile PC John. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu, na huku alikuwa anazungumza mambo ya hapa na pale, na walikuwa wanajipatia moyo kwamba watafanikiwa kumpata tu yule dogo. Mji mdogo sana huu, lazima tutamtia nguvuni tu. Alikuwa anazungumza vile Kopro Rahimu Mtauni, na huku alikuwa anaamini fika kabisa kwamba lazima atamkamata yule mwanamke mrembo pamoja na yule dogo ambaye sisi tunajua kwamba ndio Arvin Mchopa, ambao mwanzo hawakujua kabisa kwamba huyu mwanamke anaweza kuwa tishio na kuwanyima watu usingizi wao. Ni kweli kabisa bwana John. Unajua mimi na wasiwasi sana na yule dogo yule. Wacha kwanza tujaribu huko Mateka. Kama kutakuwa hakuna dalili ya kumpata yule mwanamke, basi ndipo tuanze kumsaka yule dogo kule ambako anaishi. Tukimpata tu basi ni kumfinya mpaka azungumze yule demu yuko wapi. Alikuwa anazungumza vile Kopro Mtauni ambaye sasa alikuwa anajikuta alikuwa anapatwa na hasira kali sana juu ya Arvin pamoja na Dr. Linda. Lakini wakati huo huo kule msibani Matarawe sasa, njia panda ya Mwembe Chai, watu walikuwa ni wengi sana na walikuwa wanazidi kuongezeka pale msibani. Wapo ambao walikuwa wanakuja kwa miguu tu na wapo wengi ambao walikuwa wanakuja na bodaboda, lakini pia wapo ambao walikuwa wanakuja na magari. Hiyo yote ilikuwa ni kwa heshima ya Bwana Matinyi ambaye ndiye mmiliki wa hoteli hii ya Makema Kuluga Hoteli. Na msiba huo ulikuwa unahusu wafanyakazi wake wawili, yani aliyekuwa meneja wake Bwana Ignace Msosa pamoja na aliyekuwa mfanyakazi wake kijana Hamisi. Lakini vile vile wakati huu ndio wakati ambao bidada Linda Alexander alikuwa anamtazama King Rafael Maembe ambaye alikuwa anazungumza na waandishi wa habari pamoja na wenzake, na huku mrembo Linda alikuwa ni mwenye hasira kali kweli kweli. Na mara anamuona Bwana Liawa Haji alikuwa anashuka kutokea kwenye gari yake, kwa maana kwamba mzee Haji Liawa ndio kwanza alikuwa anafika pale msibani. Dr. Linda anamtazama Arvin. Arvin, toa gari mara moja ukanisubiri pale mbele. Kuna mtu anataka nimsalimie mara moja. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda Alexander kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa. Unataka kufanya kitu gani tena Malkia? Anauliza vile swali Arvin Mchopa kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao na mshtuko vile vile. Nisikilize kwanza Arvin. Naomba ufanye kama ambavyo nimekuambia tafadhali sana. Nitakukuta hapo mbele tu mara moja, sio muda mrefu. Alikuwa anazungumza vile mrembo Linda, na huku alikuwa anaanza kutembea kuelekea kule ambako alikuwa anaelekea mzee Haji Liawa. Kuona hivyo sasa, haraka haraka kijana wetu Arvin Mchopa akarudi kwenye gari yake ambako lilikuwa ni mita chache kutoka pale ambapo alikuwepo, yani ilikuwa ubavuni mwa ile nyumba, na kisha akaliwasha gari hilo na kuanza kuondoka taratibu. Alikuwa anaelekea katika upande wa mbele na kutokomea zake. Mmoja kati ya watu aliomuona Bwana Haji Liawa alikuwa ni Inspector Revocatus Balongo ambaye yeye alikuwa anamsubiria tu asoge akae sehemu ili kusudi aweze kuzungumza naye. Hata pale ambapo alikuwa anamuona anaanza kutembea kusogea katika upande ambao walikuwepo watu wengine, yeye anaachana naye na kuendelea tu kumtazama King Rafael Maembe. Mzee Haji Liawa anapita karibu kabisa na pale ambapo walikuwepo waandishi wa habari ambao walikuwa wanamfanyia mahojiano Bwana King Rafael Maembe pamoja na vijana wake. Na kusema kweli kabisa, ndugu waandishi wa habari, hili ni tukio la kusikitisha sana. Jeshi la polisi linatakiwa kufanya juu chini kuhakikisha kwamba wanamkamata muuaji haraka iwezekanavyo. Alikuwa anazidi kuzungumza pale King Rafael Maembe kwa waandishi wa habari kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na majonzi makubwa. Mzee Haji Liawa anahisi kwamba King hajui chochote kuhusiana na mauaji ambayo yalikuwa yametokea. Anatamani kuzungumza naye ili kusudi kumkumbusha, akiamini kabisa kwamba kama King atajua ukweli Basi atafanya kila kitu ambacho atakuwa anaweza ili kusudi kumkamata mrembo Dr. Linda. Lakini sasa anaona alikuwa yuko na watu wengi, kwa sasa hawezi kuzungumza naye chochote. Lakini sasa wakati anaendelea kutembea, mara ghafla akastuka nusura amgonge mtu ambaye alikuwa mbele yake. Naye akamtazama huyu mtu ambaye alikuwa ni mwanamke mzuri kweli kweli wa kupendeza. Oh, samani. Mzee Haji Riawa si akataka kuomba samahani kwa huyu mwanamke ambaye alikuwa anataka kumgonga, lakini sasa anashindwa kabisa hata kumaliza kile ambacho alikuwa anataka zungumze. Ilikuwa ni mara baada ya kumtazama usoni huyu mwanamke na kumuona kwamba alikuwa ni yule yule ambaye alimfuata ofisini kwake siku mbili zilizopita akijitambulisha kwamba alikuwa ni Dr. Linda Alexander. Mzee Haji Riawa alishtuka vibaya kweli kweli, ilibakia kidogo tu apige hata makelele. Mzee Riawa, vipi mgonjwa wako anaendeleaje? Naona umeamua kumwacha tu aendelee kuoza bila kumpatia huduma ya matibabu. Alikuwa anazungumza vile mrembo Linda kwa sauti ya taratibu, na huku alikuwa ameacha tabasamu laini kweli kweli usoni mwake. Mzee Haji Riawa alikuwa ametoa macho, alikuwa hajui kabisa kama apige kelele ama afanye kitu gani. Na je, akipiga kelele watu watamwamini ama ataonekana tu kwamba alikuwa ni chizi? Na kama akiulizwa amejuaje atasema kitu gani? Nisikilize mzee wangu, naomba tu niandalie malipo yangu na uwe tayari kukabiliana na adhabu yako pia. Alikuwa anazungumza vile Linda kama vile alikuwa anazungumza swala la utani tu. Lakini mimi mbona sihusiki kwa lolote lile? Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Riawa kwa sauti ya uoga iliyokuwa na kutetemeka. Ulikuwa unajua mapema kabisa kwamba nimepatwa na matatizo mzee Haji. Je, ulifanya kitu gani ili kusudi mimi kuondoka katika matatizo ambayo nilikuwa nayo? Alikuwa anauliza vile swali mrembo Linda, na huku alikuwa anamtazama mzee Haji Riawa ambaye alishindwa kabisa kutoa jibu la swali hilo. Dr. Linda anamtazama mzee Haji Riawa na kisha anamtazama King Rafaeli Maembe ambaye huyu bado alikuwa anaendelea tu kuzungumza na waandishi wa habari, na kisha akamtazama tena mzee Haji Riawa. Unamwona yule mnafiki mwenzako eh? Basi nyote wawili jiandaeni kwa kile ambacho kinakuja kwa ajili yenu. Alikuwa anazungumza vile mrembo Linda. Hapo sasa mzee Haji Riawa aligeuza shingo yake na kutazama kule ambako alikuwepo King ambaye anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anazungumza kwa machungu. Mzee Haji Riawa anageuka tena na huku alikuwa anazungumza. Lakini sasa mimi ningefanya kitu gani wakati hawa watoto ni watoto wakubwa katika Mzee Haji hakufanikiwa kabisa kumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Alibaki alikuwa ametoa macho ya mshangao kwa sababu hakumuona kabisa mrembo Linda mbele yake. Hata alipogeuka kushoto na kulia pia hakuweza kabisa kumuona Linda, wala hakumuona kabisa mwanamke yeyote ambaye alikuwa anafanana na Linda. Lakini sasa ile anataka kuanza kutembea kuelekea kwenye sehemu ya kukaa, akastuliwa tena na sauti. Bwana Liawa, nilikuwa nasubiria tu ukae hapa, lakini sasa nashangaa sana kukuona umesimama muda mrefu sana. Vipi, kuna tatizo? Sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya Inspector Revocatus Balongo ambaye huyu alikuwa ametokea katika upande ule wa waombolezaji. Askari, afadhali kabisa umefika hapa. Nimemwona muuaji askari, nilikuwa nimesimama naye hapa kabisa yani. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Riawa kwa sauti ya kuweweseka na kumfanya Inspector Revocatus acheke kidogo. Tulia kidogo kwanza mzee Riawa. Muuaji umemuona akiwa anafanya kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus kwa namna ya kumtuliza mzee Haji. Ni kweli kabisa kama ambavyo nakwambia askari. Muuaji nimemwona hapa, alikuwa ananiambia kwamba na mimi nijiandae na wale akina King pia wajiandae. Alikuwa anazungumza pale mzee Haji Riawa kwa sauti ya chini ya kusisitiza. Inspector Revocatus haonyeshi kabisa kuamini jambo hilo ambalo mzee alikuwa anazungumza, kwa sababu ilikuwa hivi. Mara baada ya Inspector Revocatus kumuona mzee Haji Riawa alikuwa anakuja katika upande huu wa waombolezaji, alitulia tu na kutazama kule ambako kulikuwa na mahojiano yanaendelea. Alitumia dakika kama 3 hivi na kisha kugeuka kutazama tena, na kisha alimuona mzee Haji Riawa alikuwa ameshasogea, lakini hakumuona miongoni mwa waombolezaji. Badala yake akamuona alikuwa amesimama tu kwenye mchanganyiko wa watu, na huku alikuwa anageuka kule na kule kutazama kitu fulani, ama kama alikuwa anamtafuta mtu fulani, na huku alikuwa anazungumza peke yake. Ndipo sasa yeye alipoamua kumsogelea mzee Haji Liawa. Okay, sawa. Sasa mzee Haji, naomba kwanza tusogee pale kwenye gari lako tuzungumze vizuri. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Balongo na kisha wakaanza kutembea kusogea kwenye maegesho. Wakati ule ule sasa wakina Abasi walikuwa wanaendelea tu kusikiliza jinsi mwenzao alivyokuwa anazungumza na waandishi wa habari. Lakini Rafael, inasemekana kwamba wakati wa mauaji umekuwa unatajwa sana na muuaji ama mtu ambaye aliyekuwa na uawa. Inawezekana muuaji ni mmoja kati ya maadui zako pengine. Mmoja kati ya waandishi wa habari alikuwa anauliza pale swali. Hapo sasa bwana Rafael Maembe alitabasamu kidogo na kisha akajibu. Kusema kweli kabisa, mimi binafsi bado sijajua muuaji alikuwa na maana gani. Kwa maana kwamba kwa sasa mimi sina uadui na mtu yoyote ule, na nilishaachana kabisa na maisha ya ujana. Sasa naishi kwa faida ya jamii na taifa langu kwa ujumla. Pengine atakuwa ni mtu ambaye ameamua kunichafua tu jina langu kwa manufaa yake binafsi basi. Alikuwa anazungumza pale bwana King Rafael Maembe, na wakati ule ule sasa simu ya bwana Abdalla Mdungi ikaanza kuita kutokea kwenye mfuko wake. Abdalla Mdungi ama Dula kama wenzake walivyokuwa wanapenda kumuita, yeye ni mtoto wa mkurugenzi wa idara ya usafirishaji na uchukuzi wa kanda ya kusini. Anatoa simu yake mfukoni na kuitazama kuona mpigaji alikuwa ni nani, na kisha anamsogelea Abasi na kumnong'oneza. Naona Jofu anapiga simu. Wacha kwanza nimsikilize. Anazungumza vile bwana Dula Mdungi na kisha anatembea kusogea pembeni ya wenzake, yani upande wa nyuma wa magari yao. Na kumbe basi wakati ule Dr. Linda mara baada kumwacha bwana Haji Liawa katika hali ya kutatanisha, hakwenda mbali kabisa na pale. Alijichanganya tu katika kundi la watu na kisha kusimama mita chache kutoka pale ambapo alikuwepo mzee Haji Liawa. Dr. Linda alimuona vizuri kabisa mzee Haji Liawa vile ambavyo alikuwa anazungumza na Inspekta Revocatus Balongo ambaye hakumjua kabisa kwamba alikuwa ni nani. Lakini sasa akamsikia mzee Haji Liawa alikuwa anamuita askari ambaye ni kama vile hakuonekana kumwamini mzee Haji kwa kile ambacho alikuwa anamwambia. Lakini Linda anapata mashaka na yule ambaye alikuwa anaitwa askari, yani Inspekta Revocatus Balongo, kwa maana kwamba ujio wake kwa mzee Haji Liawa ulikuwa ni wa ghafla, na ni kwa nini mzee Haji Liawa amweleze yule askari kuhusu yeye? Mara sasa Dr. Linda anamwona mzee Haji pamoja na yule ambaye alikuwa amemuita askari walikuwa wanasogea katika upande wa magari na walikuwa wanaelekea kwenye gari la mkurugenzi Haji Liawa ambalo liko katika upande wa kushoto zaidi wa magari yale, tofauti na magari ya kina King Rafael Maembe ambayo haya yalikuwa katika sehemu ya wazi kabisa na sio kule kwenye maegesho. Dr. Linda ambaye sasa hajamjua kabisa yule askari ambaye alikuwa ameongozana na mzee Haji Liawa, naye anajaribu kutafuta sehemu ambayo angeweza kuwasikiliza vizuri kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza ili kusudi aweze kuambulia chochote na kumjua vizuri huyu askari alikuwa ni nani na ni kwa nini alikuwa amemfuata mzee Haji Liawa na Liawa kuanza kujieleza kwake. Dr. Linda anajipenyeza kwenye makundi ya watu na kisha kutokea katika upande wa kushoto wa magari ya kina King na kisha anatembea kwa haraka haraka kusogea katika upande wa kulia wa maegesho. Anapita ubavuni mwa magari ya kina King na huku alikuwa ameziba katika sehemu ya chini ya uso wake kwa kutumia mtandio wake. Lakini basi wakati Dr. Linda alikizanda anakaribia kulimaliza gari la nyuma kabisa, anasikia kuna mtu alikuwa anazungumza na simu. Kwa sasa wanasema kwamba mida hii ndio mnapita hapo na Kapanya eh? Ilikuwa ni sauti ya kiume kutokea nyuma ya gari la mwisho kabisa. Dr. Linda alipunguza mwendo na kisha kutembea kwa tahadhari, na huku alikuwa anatazama katika upande wake wa kulia, kwa maana kwamba ndiko ambako yuko mtu ambaye alikuwa anazungumza na simu. Haina shida kabisa mzee, huku kila kitu kiko sawa kabisa. Nafikiri kwamba mida kama ya saa 2 mpaka saa 4 mtakuwa mnaingia Songea. Kwa sasa mtanikuta njia panda ya Matogoro karibu kabisa na stendi ya Tunduru pale. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanaume na simu yake, ambaye sasa Dr. Linda alikuwa anaibuka nyuma ya gari hilo na alikutana uso kwa uso na kijana huyu ambaye alikuwa anazungumza na simu, ambaye alikuwa amevalia suti nyeusi na miwani meusi pia. Kijana huyu alikuwa ni mmoja kati ya vijana watano waliomteka na kumpiga risasi ya bega wakati wakijaribu kumbaka, ambaye sasa alikuwa anamtazama kwa macho ya mshangao na matamanio pia.
Kijana akakata simu haraka haraka. We mrembo, hebu simama kwanza mara moja. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abdalla maarufu kama Dula, na huku alikuwa anafuata mrembo ambaye ndio Dr. Linda Alexander. Lakini sasa Linda ambaye alikuwa ameziba tu sehemu ya chini ya uso wake, yani kuanzia mdomoni mpaka kidevuni kwa mtandio wake, hakujibu kitu zaidi. Alikuwa anaendelea tu kutembea, na sasa alikuwa anagaidi kuelekea kwenye maegesho ya magari. Badala yake alikuwa anatembea kuifuata barabara ya kuingilia pale msibani. Ukweli ni kwamba Dr. Linda Alexander alikuwa anajua vizuri kabisa kosa dogo tu linaweza kumsababisha kukamatwa. Mrembo, shauri yako, unapoteza bahati yako wazi kabisa. Ni vizuri kama utasimama na ukajua unazungumza na mtu wa namna gani. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Bwana Dula ambaye sasa alikuwa amesimama na mtazama tu Dr. Linda. Samahani kaka, nilikuwa na haraka kidogo. Alikuwa anajibu vile Dr. Linda, na huku alikuwa anazidi kutembea kuelekea kule ambako Land Rover 110 lilikuwa linaelekea. Dula anasimama na huku alikuwa anamsindikiza Linda kwa macho, na huku alikuwa anatazama upendeleo ambao alikuwa amepewa msichana huyu katika uumbaji wake. Kwa sababu kusema kweli kabisa alikuwa ni mzuri kweli kweli, hasa katika upande wa umbo na muonekano wake, katika lile gauni lake refu ambalo alikuwa amelivaa. Kusema kweli kabisa alikuwa amependeza mno. Na ndio maana mademu wasumbufu kama wewe huwa tunawabaka sisi. Alikuwa anajisemea vile Bwana Dula kwa sauti ya chini kabisa, akiwa anashindwa kumalizia maneno yake mara baada ya kukumbuka sehemu gani ambayo alikuwepo. Hiyo ilikuwa ni mara baada ya kukubaliana na moyo wake kwamba alikuwa ameshamkosa huyu mwanamke. Na anabati sana tuko msibani. Ningemshika na kumwingiza kwenye gari alafu nimtie dudu. Anajifanya anaringaringa mbele ya wanaume. Alikuwa anajisemea tu Bwana Dula, na huku alikuwa anarudi pale kwa wenzake. Vipi Dula, Jofu anasemaje? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Abasi kwa sauti ya kunong'ona. Ilikuwa ni mara baada ya Bwana Dula kufika karibu yake kutoka kuzungumza na simu. Anasema kwamba wako na Kapanya Medai. Nitakutana nao kule Mabatini usiku karibu na stendi ya Tunduru. Itakuwa ni kama saa mbili mbili hivi baadaye. Alikuwa anazungumza vile Bwana Dula kwa sauti ya chini ambaye hakuishia hapo. Aliendelea tu kuzungumza. Lakini sasa mwanangu, nimeliona toto moja hatari sana hapo nyuma. Limekatiza hapo mpaka mwili umesisimka yani. Alikuwa anazungumza vile Bwana Dula kwa sauti ya chini kabisa, akionekana kutolizika kumkosa yule mwanamke. Abasi anatabasamu kidogo na kisha kuzungumza. Achana naye bwana. Leo tutakuwa na toto nyingi sana hapa. Badala ya watoto watano leo watakuwa 10 ama hata zaidi ya 10. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abasi kwa sauti ya chini. Lakini sasa bado Bwana Dula anaonekana kutokubaliana kabisa na Abasi. Lakini kaka, unasema hivyo kwa sababu wewe hujamuona kabisa huyo mtoto mwenyewe. Ni zaidi ya balaa na kuambia kweli kabisa. Lakini nahisi na maisha bora yule. Maana hakuonekana kabisa kubabaika na mimi hata kidogo. Licha kwamba niko ndani ya suti na miwani mikali. Alikuwa anazungumza vile Dula akimaanisha kwamba mwanamke huyo alikuwa anatoka katika familia iliyokuwa na uwezo kipesa. Tukielekea tena upande wa pili, sasa tuko katika maeneo ya kusini mashariki mwa mji huu wa Songea, yani kwenye kitongoji kidogo cha Mateka, ambako huko sasa tunaweza kuliona gari Land Rover Defender mali ya jeshi la polisi, ambalo hili ndani yake kulikuwa na polisi kama wanne, yani wawili walikuwa wamekaa katika siti za mbele na wawili walikuwa wamekaa katika siti za nyuma. Tayari askari hawa walikuwa wameshavuruga mtaa mzima wa Mateka, na huku walikuwa wanaulizia kila sehemu ambayo alikuwa anaiona kwamba inafaa kuuliza, ikiwa ni pamoja na kwenye maduka, kwenye vijiwe vya bodaboda. Lakini huko kote hakuna hata mtu mmoja ambaye alieleza kama alikuwa amemuona mwanamke ambaye alikuwa anafanana na Dr. Linda Alexander. Na mwisho wa siku askari hawa wa jeshi la polisi waliamua kutumia mbinu ya pili ya msako, nayo ilikuwa ni kwenda kumsaka dereva wa gari la mboga mboga ambaye sisi tunamjua kwamba ni kijana Arvin Mchopa. Na sehemu ambayo tunaweza kuambiwa ni wapi anaishi ni pale Makimakuluga Motel, sehemu ambayo ndio huwa anapeleka mboga mboga kila siku.
Alikuwa anazungumza pale Koplo Rahimu Mtauni ambaye ndiye kiongozi wa hii patrol. Na hapo sasa dereva wa gari hili la jeshi la polisi yani PC John akaondoa gari kuelekea mjini kwa mwendo mkali kweli kweli, na huku watu wote wanne walikuwa naamini kabisa kwamba huu mpango wa pili usingeisha patupo bila kumnasa yule mwanamke mrembo. Tukirejea tena sasa kule msibani Matarawe, katika eneo la maegesho pembeni na Toyota Alphard jeupe ambalo hili mmiliki wake alikuwa ni mkurugenzi wa Ngomati Mzee Haji Riawa. Wanaonekana Inspector Revocatus Balongo pamoja na Mzee Haji Riawa mwenyewe walikuwa katika maongezi. Nafikiri kwamba afande unaweza kuhisi kwamba nimechanganyikiwa, lakini yule mwanamke yuko hapa hapa msibani na kuambia ukweli kabisa, na ameniambia wazi kabisa kwamba nijiandae kwa ajili ya adhabu. Alikuwa anazungumza vile Mzee Haji Riawa akionekana wazi kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi mkubwa. Na ni kwa nini sasa kuambie kama hivyo mzee? Unaweza kuniambia kwamba unahusika vipi na ni kwa nini wakina Msosa wameuawa? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anamtazama Mzee Haji Riawa usoni. Hapo sasa Mzee Riawa anatulia kidogo kama vile alikuwa anawaza jambo kwamba ilikuwa ni sahihi kumweleza Inspector Revocatus Balongo ama kama atamweleza kila kitu ndio atazidi kujiingiza kwenye mtego. Lakini sasa mara baada ya kuanza kidogo anapata uamuzi wa kumweleza tu afande huyo. Afande, wacha tu nikueleze ukweli. Alizungumza pale Mzee Haji Riawa na kisha kuanza kueleza kila kitu, kuanzia kuwasiliana na Linda mara baada ya kuingia hapa Songea na kufikia katika hoteli ya Makima Kuluga. Mzee Haji Riawa aliendelea tu kueleza kilichotokea mpaka siku ya pili alipokwenda pale hotelini na kuambiwa kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa Dr. Linda Alexander, na huku akipewa tahadhari kwamba yeye akae pembeni ili kusudi kuepuka kuingia kwenye ugomvi na watoto wa viongozi, yani akina King Rafael Maembe. Lakini pia Mzee Haji Riawa aliendelea kuzungumza jinsi vile ambavyo aliambiwa kwamba asizungumze jambo lolote ambalo lilikuwa linathibitisha ujio wa Linda hapa Songea, ikiwa ni maelezo kutoka kwa gavana Mzee Maembe kupitia kwa mmiliki wa hoteli ya Makima Kuluga Motel ambaye ni Mzee Matinyi. Na ndio maana hata siku ile Dr. Linda alipokuja ofisini kwangu sikutaka kabisa kumsaidia, kwa sababu nilikuwa naogopa sana ningeingia katika ugomvi na akina King, na kama ningeingia katika ugomvi na hao vijana, unajua kabisa maisha yangu yangekuwa hatarini kabisa, maana ni vijana wanaogopeka sana hapa mjini Songea. Alikuwa anafafanua hivyo Mzee Haji Riawa kwa sauti ambayo bado ilikuwa na wasiwasi mkubwa ndani yake. Inspector Revocatus Balongo sasa alianza kuhisi kwamba kile ambacho amezungumza Mzee Haji Riawa kuhusu kumuona Dr. Linda hii leo kitakuwa ni cha kweli. Na mzee unasema kwamba umemuona kabisa huyo mwanamke hapa msibani? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anatazama kwenye kundi la watu ambako sasa anawaona akina King Rafael Maembe walikuwa wanamaliza kuzungumza na waandishi wa habari na kisha wanaanza kutembea kuelekea kwenye kitabu cha rambirambi chini ya ulinzi wa walinzi wao ambao walikuwa nao. Ndio afande yuko hapa hapa, kusema kweli kabisa. Yaani ameondoka ghafla tu hapa, hata mimi nimeshangaa. Alikuwa anazungumza pale Mzee Haji Riawa, na huku na yeye alikuwa anatazama kwenye kundi la watu. Alikuwa anajaribu kuona kama atamuona yule mwanamke tena. Na unaweza kuwa anakumbuka amevaa vipi? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus Balongo. Macho yake yalikuwa bado kwenye kundi la watu, alikuwa anatazama tazama tu kushoto na kulia. Hapo sasa Mzee Haji Riawa anajaribu kuvuta kumbukumbu, lakini anaonekana kutokumbuka vizuri. Kusema kweli kabisa afande, sikumbuki kwa sababu sikumwangalia vizuri, lakini ni mwanamke mzuri sana hivi na alikuwa amevaa miwani machoni. Alikuwa anazungumza pale Mzee Haji Riawa na kumshangaza kidogo Revocatus Balongo. Inawezekana vipi mzee ukawa ukumbuki nguo gani ambayo alikuwa amevaa, na wakati hata dakika 5 tu hazijapita toka umemuona? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaanza kutembea kuelekea kwenye kundi la watu, lakini ulikuwa ni upande wa jikoni. Kusema kweli kabisa afande, nilikuwa katika mshtuko mkubwa sana, hata sikumwangalia nguo gani ambayo alikuwa amevaa, lakini kama nitamuona tena basi nitamkumbuka vizuri.
Alikuwa anazungumza pale mzee Haji Liawa. Tukielekea tena upande wa pili, habari za tukio la kuuawa kwa Bwana Ignace Msosa, meneja wa hoteli ya Makimakuruga, zilikuwa zinazidi kusambaa zaidi na zaidi, na sasa zilikuwa zimeshamfikia mwanamama Sarafina wa ubalozi wa Mbogolendi, ambaye huyu anatazama kwenye mtandao na anaona tukio hilo la kutisha kweli kweli ambalo linamhusisha mwanamke mrembo mwenye gobole. Na kilichomvutia zaidi Sarafina katika habari hii ilikuwa ni kuuawa kwa Bwana Ignace Msosa ambaye alikuwa ni meneja wa hoteli ya Makimakuruga, mtu ambaye alikuwa anamjua vizuri kabisa, lakini hakuweza kufikiria kama tukio lile lilikuwa na uhusiano wowote na Dr. Linda, mwanamke ambaye sio tu kwamba alikuwa ni mwenye asili ya Mbogolendi, lakini pia alikuwa ni mtoto wa viongozi wawili wa nchini kwao huko Mbogolendi, kwa maana kwamba baba yake na mama yake. Kutokana na umuhimu wa kufahamiana na Bwana Ignace Msosa, bidada Sarafina akaamua sasa kwenda msibani, angalau na yeye akamsindikize mtu ambaye alikuwa anamjua, kama ambavyo ilikuwa ni mila pamoja na desturi za sisi binadamu. Kwa hivyo basi na yeye mida hii alikuwa njiani kuelekea huko Matarawe msibani, ambako ndiko kulikuwa na msiba wa hao wanaume wawili ambao walikuwa wameuawa na mtu ambaye alikuwa anasemekana kwamba alikuwa ni mwanamke mrembo mwenye gobore. Lakini pia upande wa pili, gari la jeshi la polisi Land Rover 110 linasimama sasa nje ya jengo la hoteli hii ya Makimakuruga Motel. Anayeshuka wa kwanza alikuwa ni Koplo Mtauni mwenyewe, ambaye anaingia moja kwa moja mpaka hotelini na kuelekea mapokezi ambako anakutana na mhudumu wa pale mapokezi. Mara baada ya kusalimiana naye sasa wanaanza kuzungumza. Unaweza kuniambia ni mtu gani ambaye anahusika na manunuzi ya mboga mboga kwa sasa hapa hotelini? Alikuwa anauliza pale swali Koplo Rahimu Mtauni, na huku alikuwa anamtazama huyu mhudumu wa kike. Ni mhasibu wetu afande, anaitwa Dada Rozi. Yeye ndiye ameshikilia nafasi ya umeneja kwa muda hapa hotelini. Lakini pia msaidizi wake ni Masudi ambaye yuko huko jikoni kwa sasa. Alikuwa anajibu vile huyu mhudumu wa pale mapokezi. Koplo Rahimu Mtauni hazungumzi chochote. Anaanza kutembea kuelekea huko katika upande wa jikoni, ambako wakati anakaribia anakutana na kijana mmoja mrefu wa wastani, lakini alikuwa ni mwembamba haswa. Karibu sana afande, kuna kitu naweza kukusaidia pengine? Alikuwa anauliza pale swali huyu kijana kwa sauti ambayo ilikuwa na nidhamu ya hali ya juu. Ya, nahitaji kuonana na Bwana Masudi. Alikuwa anazungumza vile Koplo Rahimu. Masudi ndio mimi hapa mheshimiwa. Sijui nikusaidie kitu gani tafadhali. Alikuwa anazungumza vile huyu kijana mrefu. Koplo Rahimu Mtauni anamtazama huyu kijana kutoka juu mpaka chini na kisha anarudisha tena macho usoni mwake. Mimi ni askari wa jeshi la polisi kutoka makao makuu ya kanda, Bwana Masudi. Nataka kujua taarifa chache kutoka kwa dereva wa gari ambalo huwa linawaletea mboga mboga hapa hotelini. Alikuwa anazungumza vile Koplo Rahimu kwa sauti fulani ya kibabe. Bila shaka kabisa afande, tutakwenda ofisini ama hata hapa hapa? Alikuwa anauliza pale swali huyu kijana ambaye tumejua jina lake anaitwa Masudi. Haina haja ya kwenda ofisini Bwana Masudi. Kwanza anahitaji kujua jina lake anaitwa nani. Alikuwa anazungumza pale Koplo Rahimu. Hapo sasa meneja huyu msaidizi anatulia kidogo kama alikuwa anavuta kumbukumbu na kisha anatoa jibu. Majina yake anaitwa Arvin Mchopa afande. Wengine wanapenda kumuita mjukuu wa mzee Mchopa. Alikuwa anazungumza pale Masudi. Koplo Rahimu anatikisa kichwa kukubaliana na Bwana Masudi. Okay, sawa sawa. Anaishi wapi na anatoa wapi bidhaa ambazo huwa anakuja kuwauzia hapa? Koplo Rahimu alikuwa anazidi kuuliza maswali. Hapo sasa inakuwa ni ngumu kidogo kwa kijana Masudi kujibu, ambaye alikuwa anaonyesha ishara ya kutikisa kichwa kushoto na kulia kwamba alikuwa hajui. Kusema kweli kabisa hapo afande, nimekwama. Upande wangu sijui kabisa ni wapi ambako kijana huyo anaishi. Lakini sisi watu tunampigia simu tu kwamba tunahitaji mboga mboga, anakozitoa huwa anajua yeye mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Bwana Masudi bila kubabaika wala kusita sita. Hapo sasa Bwana Koplo Rahimu anatulia kidogo na kuanza jambo.
Ni nani mwingine ambaye anaweza kuwa anajua ni wapi kijana huyu anakoishi? Alikuwa anauliza pale swali Koplo Rahimu Mtauni. Hapa fande labda dada Rozi. Na tena nimemwona wameondoka pamoja kwenda kupeleka mboga mboga kule msibani. Alikuwa anazungumza pale Bwana Masudi. Hapo sasa Koplo Rahimu hakusubiria wala kuongeza swali. Aliondoka haraka haraka na kuelekea nje kabisa ya hoteli. Rahimu anatoka nje ya hoteli hii ya Makimakuluga na kisha kulifikia gari. Anaingia ndani haraka na kisha kuambia wenzake, "Wewe tunaelekea Matala wa msibani. Yule dogo ameelekea msibani. Fanya haraka sana Joni." Alikuwa anazungumza pale kwa msisitizo Koplo Rahimu Mtauni, na PC Joni akaondoa gari kwa spidi kali. Alikuwa anashika uelekeo wa huko Mwembechai. Tukielekea sasa huko msibani katika maeneo ya Matarawe, mita kama 200 kutoka msibani ni kwenye mtaa uliokuwa na nyumba ambazo zilikuwa zimejipanga vizuri kabisa barabarani, na kulikuwa na maduka madogo madogo pia ambayo ukiachilia mbali maduka hayo kuwa wazi, lakini pia yalikuwa na watu wengi sana ambao hawa walikuwa wamekaa vikundi kwa vikundi, sambamba na madereva wengi wa bodaboda ambao hawa pia walikuwa wanazungumzia tu tukio la kuuawa kwa wanaume wawili. Katika eneo hilo hilo tunamwona kijana wetu Arvin Mchopa yuko ndani ya gari lake Land Rover 110 ambalo hili lilikuwa limejaza matenga na mifuko ya kubebea bidhaa zake za mashambani. Gari lake lilikuwa linaunguruma. Yeye alikuwa ndani ya gari tu amekosa utulivu. Mara kwa mara alikuwa anatazama nyuma kuona kama Dr. Linda anakuja ama vipi, kwa sababu dakika zilikuwa zinazidi kwenda mbele. Dakika kama 15 zilikuwa zimepita bila kumuona mwanamke huyo. Yaani hata sijui anawaza kitu gani huyo mwanamke. Hivi akikamatwa na askari wa jeshi la polisi huko itakuwaje kama sio kuozea tu gerezani? Alikuwa anajisemea tu mwenyewe kijana wetu Arvin Mchopa, na huku alikuwa anafungua mlango na kushuka nje ya gari. Anafunga mlango wa gari na kuanza kutembea kuelekea tena kule msibani. Lakini sasa anafanikiwa kupiga hatua 5 tu na kisha anamuona Linda alikuwa anakuja kwa mwendo wa haraka haraka, na huku alikuwa amejiziba nusu uso wake kwa mtandio. Arvin akajikuta alikuwa anatabasamu. Afadhali sasa anakuja. Hata sijui ingekuwa vipi kama angekamatwa yani. Alikuwa anajisemea vile tu Arvin Mchopa, na huku alikuwa anarejea tena kwenye gari yake. Linda anatembea kulifuata gari, na huku alikuwa anaona jinsi vijana walivyokuwa wanamtazama kwa macho ya matamanio, na huku wengine walikuwa wananongonezana. Wakati huo tayari pikipiki zaidi ya 4 zilikuwa zimeshawashwa na kuanza kusogea sogea, nusura hata zimgonge wakidhania kwamba alikuwa ni abiria. Dada, panda twende dada. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya bodaboda, na huku kila mtu alikuwa anamuita kwa jina lake. Wengine walikuwa wanamuita mrembo, wengine walikuwa wanamuita shangazi, wengine walikuwa wanamuita mchumba. Ili mradi kila bodaboda alikuwa anajaribu bahati yake ya kumbeba mwanamke huyo. Dr. Linda ambaye alikuwa ameliona tabasamu la Arvin hakujibu kitu mpaka alipolifikia Land Rover 110, na kisha alifungua mlango wa abiria wa mbele na kuingia ndani na kufunga kabisa mlango, na huku Arvin alikuwa anaondoa gari taratibu. Vipi Arvin? Ulikuwa na wasiwasi sana eh? Alikuwa anauliza pale swali Linda, na huku alikuwa anajitoa mtandio wake usoni na kufanya uso wake wa tabasamu uonekane wazi kabisa. Hapana, sikuwa na wasiwasi, kwani vipi? Alikuwa anauliza pale swali Arvin kwa sauti ya kujishuku. Linda alicheka kidogo na kisha alizungumza. Nilikuwa na tu vile ambavyo ulikuwa umefurahia kuniona. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda na kumfanya Arvin ajishtukie, kwa sababu ni kweli kabisa alikuwa amefurahia sana mara baada ya kumuona Dr. Linda. Lakini sasa aliamua kumvuruga tu. Kwani kuna mwanaume yote ambaye hafurahii kukuona? Wewe umeona hata wale bodaboda walivyokuwa na kuhangaikia kwa furaha. Alikuwa anazungumza pale Arvin bila kumtazama Linda usoni, ambaye alimtazama Arvin kwa macho fulani kama alikuwa anamtafakari. Kwa sasa na wewe Arvin unanitamani au? Alikuwa anauliza pale swali Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na utani wa kujidekeza. Nitaanza vipi sasa kukutamani? Alikuwa anauliza pale swali Arvin, na huku alikuwa anaendesha gari, macho yake alikuwa ameelekeza mbele.
Hilo linamshangaza kidogo Linda ambaye huyu kwa mara ya kwanza kabisa mwanaume ana kile mbele yake kwamba hawezi kumtamani. Una uhakika kweli na hicho ambacho nazungumza Alvin? Alikuwa anauliza vile swali Linda kwa sauti ambayo ni kama vile ilikuwa imeanza kuchukia, kwa sababu alikuwa anaona kama vile Arvin alikuwa anafanya dharau. Arvin Mchopa safari hii alikuwa anamtazama Linda na kisha anazungumza. Nikwambie kitu Malkia. Kusema ukweli kabisa sijawahi kukutamani hata kidogo. Isitoshe mimi huwa sipati kabisa tamaa kipaumbele. Ukweli ni kwamba nahisi damu yangu imeendana kabisa na yako. Kwa sababu kutoka nilipokuwa na siku ya kwanza kabisa sikutaka kabisa upate tabia yoyote ile. Alikuwa anazungumza vile Arvin kwa sauti tulivu kabisa na huku alikuwa anaendesha gari. Linda anaacha tabasamu pana lililokuwa na muonekano wa furaha na kisha anazungumza. Kwa sasa Arvin unanipenda mimi eti? Alikuwa anauliza pale swali Linda. Wakati huo walikuwa wanapishana na gari dogo Toyota Spacio ambalo hili lilikuwa linaelekea kule ambako walikuwa wametokea wao. Mimi sijawahi kabisa kuacha kukupenda kutoka siku ya kwanza kabisa nilipokuona. Alikuwa anajibu vile Arvin na huku alikuwa anazidi kusogelea makutano ya barabara ya Mji Mwema na ile ya kuelekea mjini. Safari hii Linda anaacha kicheko cha furaha na kisha anazungumza. Nashukuru sana Arvin. Hata mimi pia nimeona. Kwa sababu kama angekuwa ni mtu mwingine angekuwa ameshaniacha pale pale nife. Alikuwa anazungumza pale Linda kabla hajaanza kumweleza Arvin juu ya mpango wake wa kumfuata mmoja kati ya wale vijana ambaye alikuwa amesema kwamba mida ya saa 2 za usiku atakuwepo karibu kabisa na stendi ya Tunduru kukutana na mtu ambaye alikuwa anazungumza naye kwenye simu. Tukirejea tena pale msibani Matalawe, Inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo alikuwa anazunguka huku na huku kumsaka mwanamke mzuri kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na mzee Haji Riawa, lakini alikuwa hapati mafanikio yoyote yale. Mwisho wa siku anafanikiwa kumwona Sarafina. Alikuwa anaingia na alikuwa anaandika kwenye kitabu cha rambirambi pale msibani na kisha anaanza kutembea kuelekea katika upande wa wanawake. Inspekta Revocatus anamfuata kwa haraka haraka hata kabla hajakaa vizuri na tayari anakuwa ameshamfikia. Samahani dada Sarafina, tuzungumze kidogo pembeni. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo. Oh kaka Revocatus, hukuniambia kama hata wewe ulikuwa ni mtu wa karibu na Mwananchi na Simsosa pia? Alikuwa anazungumza pale Sarafina na huku alikuwa anaonekana kushangaa. Inspekta Revocatus hakujibu kitu mpaka wanaposogea pembeni kabisa na kisha akazungumza. Sikiliza Sarafina, nimezungumza na mzee Haji Riawa hapa, yule mkurugenzi wa Ngomati. Ni muhimu sana tumpate yule dokta wa kike ambaye anahisiwa ndiye aliyefanya hili tukio la mauaji. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Revocatus kwa sauti ya chini kabisa iliyokuwa na msisitizo. Kivipi tena Revocatus, mbona mimi nakuwa sikuelewi? Ina maana kwamba Dr. Linda alikuja kutoka Mbogoland kwa ajili ya kutekeleza mauaji huko Songea na sio kuja kumtibia mgonjwa ama? Alikuwa anauliza pale swali Sarafina kwa mshangao mkubwa na huku alikuwa anamtazama Inspekta Revocatus kwa macho ya mshangao. Kwa sasa ni vigumu sana kunielewa dada Sarafina, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kuzungumza wakati huu. Ni muhimu sana kumpata Dr. Linda na kumzuia kuendelea kufanya mauaji ambayo ameshaanza kuyafanya. Ni wazi kabisa kwamba lazima atammaliza mpaka mzee Haji Riawa pamoja na wengine wote ambao wanahusika. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Revocatus kwa sauti ile ile ya chini. Hapo sasa ni kama vile alikuwa anazidi kumchanganya mrembo Sarafina. Kusema kweli kabisa Revocatus, mimi sikuelewa kabisa kile ambacho nazungumza hapa. Dr. Linda anahusika na nini sasa? Ama kuna kitu kibaya ambacho kilitokea na ulikuwa unakifahamu kabisa, lakini ukaamua kutuficha Levo, na sasa ndio umeamua kujitokeza kuomba msaada kwetu? Alikuwa anauliza pale swali Sarafina, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Revocatus kwa macho ambayo yalikuwa na mashaka. Hapo sasa Inspekta Revocatus anajiona ni mwenye hatia. Alishusha pumzi nzito na huku alikuwa anajishika kiuno na kutazama chini.
Kusema ukweli kabisa dada Sarafina, hata sijui nikwambie kitu gani hapa. Lakini ukweli ni kwamba ilibidi tufiche hili swala kutokana na usalama wa mahusiano mazuri kati ya nchi zetu mbili, nikimaanisha kwamba Tanzania pamoja na Mbogoland. Lakini mpaka tulipofika kwa sasa hakuna haja ya kuendelea kuficha tena. Ni muhimu sana Dr. Linda apatikane mapema. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo akionyesha wazi kabisa kwamba ilikuwa ni muhimu sana kwake Linda apatikane. Kwa kweli kabisa kaka Revocatus, mimi sikubaliani na wewe. Kama uliamua kukaa kimya kutokea mwanzo kabisa, basi mimi naona kwamba endelea tu kukaa kimya hivyo hivyo. Kwanza sijui kabisa hata pa kumpata Linda ni wapi. Lakini pili, watu pekee waliowasiliana naye ni baba na mama yake kutokea Mbogoland basi, ambao kama tutahitaji kuzungumza nao ni lazima tuwaeleze kila kitu tena kupitia Profesa Tuishime. Alikuwa anazungumza vile Sarafina, ambaye mara baada ya kumaliza kuzungumza hivyo alianza kutembea kuelekea kwenye maegesho ya magari. Inspector Revocatus hakubaki nyuma, alianza kumfuata Sarafina kwa nyuma, ambaye huyu anaongoza na kimya kimya. Alikuwa anashindwa kabisa kumsemesha kutokana na kwamba walikuwa wanakatiza katika makundi ya watu. Inakuwa hivyo mpaka walipolifikia gari la Sarafina, sehemu ambayo haikuwa na watu wengi. Dada Sarafina, samahani sana. Unaweza kunipatia hata dakika yako moja tu ili kusudi nikueleze kila kitu ambacho kimenifanya nikae kimya? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus kwa sauti ya kuomboleza. Sarafina anatulia kwa sekunde chache, ni kama vile alikuwa anajadili ombi la Inspector Revocatus na kisha anatoa jibu. Okay, sawa, nakusikiliza. Alikuwa anazungumza pale Sarafina, ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba kukasirishwa na kile ambacho alikuwa amesikia. Ni kwamba kile kipindi ambacho walinipatia jukumu la kuchunguza kutoweka kwa Dr. Linda, sikuwa nimepata jibu lolote lile mpaka wananipigia simu na kuniambia kwamba Linda ameshaonekana na alikuwa amepiga simu kwa wazazi wake huko Mbogoland. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus. Alitulia kidogo kwa sekunde chache na kisha aliendelea. Lakini jana mapema kabisa nilikutana na Pendo, yule mwanamke wa nje wa mzee Haji Riawa, ambaye ndio alinieleza kwamba ni kweli kabisa walimuita Linda kama daktari wa kumtibia yeye, lakini alipofika tu hapa Songea akatekwa na akina King Rafael Maembe, yani mtoto wa gavana Maembe, pamoja na wenzake. Na ndio maana wote wakaamriwa kukaa kimya kabisa bila kueleza jambo lolote kwa mtu yoyote ule, ili kusudi kulinda heshima ya familia ya gavana. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Inspector Revocatus Balongo. Hapo sasa bidada Sarafina alionekana kukasirishwa na hilo jambo na alimtazama Inspector Revocatus kwa macho makali ambayo alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira kali. Kwa sasa lengo ni kwamba mumpate Dr. Linda na kumuua mara moja, sio manake, ili kusudi kuficha ukweli wa tukio kwamba alitekwa. Alikuwa anauliza pale swali Sarafina, ambaye huyu ni kama vile alikuwa amegusa akili za Inspector Revocatus, ambaye kwa haraka haraka anakumbuka maelezo ya RCO Mataro kwamba kila taarifa imfikie yeye. Wakati ule ule sasa Inspector Revocatus anakumbuka kwamba RCO Mataro ndio alikuwa ni mstari wa mbele kabisa kuzuia ufuatiliaji wa swala hili la kutoweka kwa Dr. Linda. Lakini yeye Inspector Revocatus hakujulishwa lolote juu ya mpango wa kufuta kabisa ushahidi. Kwa maana hiyo yeye alikuwa anatakiwa kuchunguza tu basi, na kisha wapo watu ambao wanatakiwa kumuua kabisa Dr. Linda ili kusudi kuficha ushahidi. Hapo sasa Inspector Revocatus anashusha pumzi nzito na kisha kuzungumza. Ni kweli kabisa dada Sarafina, unaweza kuwa sahihi kwa hicho ambacho nazungumza, na inabidi tumuokoe Dr. Linda haraka sana kabla hajaingia katika mikono mibaya. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus na kuanza kufafanua juu ya kile ambacho alikuwa anahisi yeye, yani jukumu la uchunguzi ambalo alikuwa amepewa yeye kabla na baada ya tukio la mauaji, yani kazi ya kuchunguza sehemu ambapo alipo Dr. Linda ni wapi. Lakini kaka Levo, bado mimi hujanishawishi. Mimi kile ambacho nataka kufanya ni kupeleka taarifa ubalozini basi, ili kusudi wao wafanye juhudi za haraka sana kumrudisha Linda nyumbani Mbogoland akiwa salama, kwa sababu likimkuta jambo baya huku gaibuni na tena chini ya ubalozi wetu, lazima balozi wetu ataingia katika kashfa kubwa sana ya kushindwa kufanya majukumu yake.
Alikuwa anazungumza vile bidada Sarafina, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amedhamiria kwenda kutoa taarifa hii pale ubalozini. Lakini sasa Sarafina, unafikiri kwamba mtaweza vipi kumpata Dr. Linda ambaye ameamua kujificha? Ni wazi kabisa kwamba lazima mtahitaji msaada kutoka kwetu kama jeshi la polisi, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumpata Linda na kumfikisha akiwa salama kabisa zaidi yangu mimi. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus, lakini Sarafina alionekana kuwa tofauti na huyu inspector. Inawezekana vipi sasa kaka Revocatus, wakati wewe mwenyewe ni mwepesi wa kupokea maelekezo na kutii amri za kufanya uhalifu kutoka kwa wakubwa zako? Kama mwanzo uliambiwa kwamba uachane kabisa na uchunguzi wa kujua kilichompata Linda ni kitu gani, na ni kweli kabisa ukatii maelekezo, na bahati mbaya ulishindwa kabisa kueleza kilichompata wakati ulikuwa umeshakijua tayari. Utaweza sasa kumwokoa wakati kuna watu wengi sana wanamsaka? Alikuwa anazungumza pale Sarafina, na huku alikuwa anazidi kumlaumu kweli kweli inspekta huyu wa jeshi la polisi Revocatus Barongo, ambaye naye alikuwa anazidi kujihisi kwamba ni kweli alikuwa ni mkosefu. Sikia sasa dada Sarafina, naomba nafasi ya pili ili kusudi niweze kurekebisha makosa yangu. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus, na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anazungumza kweli kutoka moyoni. Mimi nitakuamini vipi sasa afande? Alikuwa anauliza pale swali Sarafina. Kwanza kabisa nitakuwa na kushirikisha kila kitu kwa ukaribu. Taarifa zote ambazo nitakuwa napata zitakuwa zinakufikia wewe kwa wakati kabla sijafanya jambo lolote lile. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus, na huku alikuwa anaonyesha msisitizo. Hapo sasa Sarafina alitulia kwa sekunde chache na kisha akazungumza. Kwa sasa na mimi natakiwa kufanya kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Sarafina. Sikiliza dada Sarafina. Kwanza kabisa usitoe taarifa hii kwa mtu yoyote ule. Lakini pili, pata mawasiliano na Dr. Linda kwa kisingizio chochote kile. Kumbuka kwamba huu ndio usalama wake Dr. Linda. Kwa sababu akifikiwa na mtu yoyote kabla yetu sisi, basi itakuwa ni tatizo kubwa sana kwake. Alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo mkubwa kweli kweli Inspector Revocatus. Hapo sasa Sarafina akamtazama Inspector Levo kwa macho ya kutathmini. Alikuwa anatumia sekunde chache kumtazama tu bila kuzungumza kitu, na kisha akakubali kwa kichwa kwamba mpango huo ulikuwa ni mzuri, na huku alikuwa anafungua mlango wa gari. Lakini kaka Levo, kumbuka wazi kabisa kwamba kama utatokea ujanja wa aina yoyote ile, nitatoa taarifa Mbogolendi. Kule tuna wapelelezi na wachunguzi wengi sana wa kijeshi ambao wanaamini kabisa kwamba watampata Linda ndani ya lisali moja tu kama wakija hapa kufanya uchunguzi. Alikuwa anazungumza pale Sarafina, ambaye huyo kiukweli kabisa alikuwa tofauti na yule ambaye alikuwa amekuja hapa muda mfupi uliopita. Sarafina wa sasa alikuwa na hasira kweli kweli ndani yake. Aliwasha gari mrembo huyu, na kabla hajaondoka alishusha kioo cha mlango wa gari yake na kisha kuzungumza. Lakini pia kaka Revocatus, ukiona kwamba wapelelezi kutoka Mbogolendi wamekuja huku kwa ajili ya kufanya uchunguzi, basi jua kabisa kwamba kuanzia wewe pamoja na wahusika wote, yani kuanzia RCO pamoja na mzee Haji Riawa pamoja na hawa kina King Rafael Maembe mpaka gavana mwenyewe, watatajwa kwamba ni wahusika nambari moja kabisa wa tukio la kumteka Dr. Linda, na itakuwa ni mbaya sana kwa wote waliohusika. Alikuwa anazungumza pale Sarafina, kisha akaondoa gari lake kutoka pale katika eneo la msiba. Inspector Revocatus analisindikiza tu gari hili kwa macho mpaka pale ambapo linakaribia kutoweka, ambapo analiona lilikuwa linapishana na gari la polisi Land Rover 110 ambalo hili nyuma yake kulikuwa na askari wawili na mbele yake pia kulikuwa na askari wawili. Leo walikuwa wamevaa mavazi ya kiraia kabisa. Ndani ya gari hili ambalo lilikuwa na alama pamoja na namba za umiliki wa jeshi la polisi, tayari Koplo Rahimu Mtauni pamoja na PC John walikuwa wameshamuona Inspector Revocatus, kama ambavyo ilikuwa kwa askari ambao walikuwepo nyuma ya gari hili, ambao leo ni vema kama tukiwajua kwa majina. Askari wa kwanza alikuwa ni PC Kahaya na askari wa pili alikuwa ni PC Mrerwa. Sikiliza sasa John, nitasalimiana kidogo na afande Revocatus, Wewe nenda katika upande wa jikoni kule kamsake Rose, mfanyakazi wa pale Makimakuluga. Muulize ule dogo ambaye huwa analeta mboga mboga pale hotelini ameelekea wapi? Maana hapa silioni kabisa gari lake Land Rover 110. Lakini pia muulize kama atakuwa anapajua ni wapi ambapo anaishi ule dogo. Alikuwa anazungumza vile Rahimu Mtauni, na huku alikuwa anazidi kusogelea kwenye maegesho ya magari. Inspekta Revocatus Balongo analitazama hili gari la polisi ambalo lilikuwa linakuja na kusimama pale ambapo lilikuwa limetoka gari la Sarafina, yaani karibu yake kabisa na pale ambapo alikuwa amesimama, na askari wote walikuwa wanashuka kwenye gari hilo. Jambo afande, anasalimia Koplo Rahimu Mtauni. Jambo Koplo Mtauni, habari za toka jana usiku? Safi kabisa afande, sijui katika upande wako. Alikuwa anajibu vile Koplo Rahimu Mtauni. Wakati huo PC John alikuwa anamuaga Koplo Mtauni. Samahani afande, wacha mimi nikaandika kwenye kitabu cha rambirambi mara moja. Alikuwa anazungumza vile PC John ambaye huyu alikuwa ni wa mwisho kushuka kutokea kwenye gari. Koplo Mtauni anajibu kwa kichwa akiwa anakubaliana naye, na huku alikuwa anamsikiliza Inspector Revocatus. Kusema kweli kabisa Koplo, kwangu mimi siku imekuwa ni hovyo kabisa yani, kwa sababu sijapata mwanga wowote mpaka sasa kuhusu tukio lililotokea jana. Vipi lakini kuhusu wewe? Mara baada ya kuachana pale jana usiku ulipata lolote la kusaidia uchunguzi? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus, na huku askari wengine yani PC Mlelwa pamoja na PC Kahaya walikuwa wanamfuata PC John kule ambako alikuwa ameelekea kwenda kuandikisha kwenye kitabu cha rambirambi. Moja kati ya vitu ambavyo Koplo Mtauni pamoja na wenzake walikuwa wanatakiwa kuzingatia ni kwamba wasijulikane kabisa kama walikuwa wanamsaka mrembo Dr. Linda. Yaani kusema kweli kabisa afande, licha kwamba sisi hatukuwa na nia ya kumsaka huyo muuaji, lakini pia hatujaona kabisa hata dalili zake. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtauni akionyesha wazi kabisa kwamba hakuwa na wazo la kumsaka muuaji. Ni kweli kama ambavyo anazungumza Koplo, lakini sasa ukiwa kama askari wa jeshi la polisi lazima uwe mdadisi, hasa linapotokea jambo kubwa kama hili. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus. Ni kweli kabisa afande. Basi tukiona makujua chochote ambacho kinaweza kusaidia katika uchunguzi tutakujulisha. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtauni. Wakati huo alikuwa anatazama kule ambako kulikuwa na kitabu cha rambirambi ambako aliwaona wenzake akina PC Mrelwa pamoja na PC Kahaya walikuwa wanaandika kwenye kitabu na kisha kuondoka. Lakini hakumuona kabisa PC John. Akajua tayari alikuwa ameshazama katika upande wa nyuma kwenda kumuulizia huyo Rose mfanyakazi wa Makimakuluga Motel. Na ni kweli kabisa ilikuwa ni hivyo kama ambavyo Koplo Mtauni alikuwa anafikiria. Kule nyuma kulikuwa na watu wengi kwelikweli. Wengi walikuwa ni wapishi wa kule hotelini ambao walikuwa wanaendelea tu na mapishi yao hapa msibani, na huku bidada Rose ambaye tunamjua kama muhasibu wa pale Makimakuluga Motel alikuwa anapita sehemu moja hadi nyingine kukagua jinsi mapishi yalivyokuwa yanaendelea. Mara ghafla Rose anastukia alikuwa anaguswa begani, anageuka haraka kumuona mtu ambaye alikuwa anamgusa ni nani. Anamuona alikuwa ni mmoja kati ya wale wapishi. Samani dada Rose, unaitwa na kaka yule pale. Alikuwa anazungumza vile mpishi wa kike, na huku alikuwa anamuonyesha Rose upande wa ubavuni mwa nyumba ambako alionekana kijana fulani alikuwa amesimama tu, na huku alikuwa anamtazama. Rose anaacha kile ambacho alikuwa anafanya na kumfuata kijana yule ambaye sisi tunamjua kwamba ndio PC John mwenyewe. Samahani sana kwa usumbufu dada. Nilikuwa namuulizia jamaa mmoja hivi huwa analetaga mboga mboga na lile gari lake chafu chafu hivi pale hotelini kwenu. Alikuwa anazungumza vile PC John na kufanya Rose acheke kidogo. Eti gari chafu chafu? Kaka una utani kweli wewe. Alikuwa anazungumza vile Rose na kisha akaendelea kuzungumza. Unamuulizia kijana Arvin eh? Ameondoka muda sio mrefu tu hapa mara baada ya kushusha tu mzigo wake. Vipi, ulikuwa unahitaji huduma yake ama? Alikuwa anauliza vile swali Rose ambaye huyu hakuwa anajua wala kuhisi lolote juu ya huyo mtu ambaye alikuwa anauliza. Kwa sasa dada atakuwa ameelekea wapi? Alikuwa anauliza pale swali PC John, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na shauku. Hapo sasa Rose alitulia kidogo kutafakari, lakini anakosa kabisa jibu la sehemu ambayo alikuwa ameelekea Arvin. Labda atakuwa ameelekea tu nyumbani kwake kaka, kwa sababu alikuwa pamoja na mwanamke wake. Alikuwa anajibu vile Rose na kuzidisha shauku kwa PC John. Unasema kwamba alikuwa na mwanamke wake? Huyo mwanamke wake yuko vipi dada? Alikuwa anauliza pale swali John. Ni mwanamke mmoja hivi kaka. Ana shepu nzuri sana, alafu ni mzuri kweli kweli. Alikuwa anazungumza vile Rose na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe kwa sababu kumsifia mwanamke mwenzako sio mchezo. Hapo sasa PC John alikuwa anahisi mwanamke ambaye alikuwa anazungumziwa hapa ndiyo huyo huyo ambaye wao walikuwa na msaka kwa udi na uvumba. Umesema kwamba huyo Arvin Mchopa anaishi wapi dada? Alikuwa anauliza vile tena swali PC John kwa shauku. Kusema ukweli kabisa kakaangu, kule ambako anaishi kijana huyo mimi sijui. Labda nitakapomuona tena ndio nitakuunganisha naye. Alikuwa anazungumza vile Rosie, na hapo sasa ni kama vile PC John aliona kwamba hakuwa na sababu ya kuendelea kupoteza muda. Ni vizuri akawajulisha akina Koplo Mtauni waingie barabarani kumfukuzia bwana Arvin Mchopa ambaye kwa sasa alikuwa pamoja na huyo mwanamke mzuri. Sawa basi, nashukuru sana dada. Wacha sisi tujaribu kumfukuzia. Kama tutamkosa basi nitakutafuta. Alikuwa anazungumza vile PC John, na huku alikuwa anaondoka zake. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na haraka na shauku ya hali ya juu kabisa, kiasi cha kumshangaza hata Rosie mwenyewe ambaye alisogea na kumsindikiza kwa macho kijana huyu ambaye mpaka anaondoka pale hakuwa amemuuliza kabisa jina lake alikuwa anaitwa nani. PC John anatembea kwa haraka haraka na huku alikuwa anashika uelekeo wa kwenye maegesho ambako sasa aliwaona wenzake walikuwa kwenye gari, na huku Koplo Mtauni na Inspector Revocatus Balongo walikuwa wanatembea taratibu kuja kwenye kitabu cha rambirambi. PC John anapowafikia anasimama mbele yao. Samahani afande, nilikuwa naomba kuzungumza na Koplo mara moja. Alikuwa anazungumza pale PC John kumwelekezea Inspector Revocatus. Okay, sawa, bila shaka kabisa. Sisi tumeshamaliza tayari maongezi. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus ambaye anawaacha Koplo Mtauni pamoja na PC John. Koplo, Arvin nasikia ametoka hapa muda mfupi tu uliopita, na tena atakuwa na huyo mwanamke, kwa sababu Rose amesema kwamba amemuona yupo na mwanamke mzuri mwenye shepu. Alikuwa anazungumza vile PC John, na hata wakati anamaliza kuzungumza tayari walikuwa wameshaanza kutembea kulifuata gari lao. Kwa sasa lazima watakuwa wamepitia barabara ya Matalawe. Fanya kila unaloweza mpaka tuwafikie John. Alikuwa anazungumza vile Koplo Rahimu Mtauni, na huku alikuwa anaingia kwenye gari lao, na John alikuwa anawasha gari na kuliondoa kwa spidi kali. Ilikuwa ni spidi ambayo iliwaacha watu wakilishangaa tu gari hili la polisi. Na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wameisha kulitazama kwa mshangao alikuwa ni Inspector Revocatus Balongo, ambaye alibaki alikuwa anajiuliza sababu ya ile spidi ilikuwa ni ipi, lakini hakupata kabisa majibu. Lakini hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa kwa bidada Rosie, ambaye yeye mara baada ya kuona vile akapata majibu mawili. Jibu la kwanza kabisa lilikuwa ni sahihi na jibu la pili likiwa sio sahihi. Yani kumbe yule kaka ni polisi. Basi Arvin atakuwa amewakimbia trafiki pengine, ndio maana anasakwa na polisi kama hivi. Alikuwa anajisemea vile Rose, na huku alikuwa anatoa simu yake na kisha alipiga kwa namba ambayo ilikuwa imeseviwa kwa jina la Arvin Mboga Mboga, na kwa bahati nzuri kwake simu hiyo ilianza kuita mara moja. Tukielekea upande wa pili, katika upande wake Arvin Mchopa, ama tunaweza kumuita mjukuu wa mzee Mchopa. Mida hii alikuwa ndani ya gari pamoja na mrembo Linda Alexander, wanakatiza taratibu katika mtaa wa viwanja vya Majimaji na Zimamoto, na ndio muda ambao Arvin anasikia simu ilikuwa inaita kutoka mfukoni mwake. Kwa sababu hakuwa na simu yoyote ya kuipuuzia, akatoa simu yake mfukoni na kisha kutazama jina la mpigaji. Aliona kwamba ilikuwa ni namba ngeni, lakini ilikuwa ni namba ile ile ambayo ilimpigia asubuhi. Arvin anapokea simu hiyo mara moja. Halo, niambie meneja.
Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku Linda alikuwa anasikiliza maongezi kwa makini mkubwa, lakini alikuwa hasikii chochote ambacho alikuwa anazungumza kwa sababu Arvin alikuwa anaonekana kusikiliza maelekezo kutoka upande wa pili wa simu kwa muda mrefu, na huku sura yake ilikuwa inaonekana kubadilika. We, usiniambie meneja. Kwa hivyo sasa alisema kwamba anahitaji kitu gani kutoka kwangu? Arvin anasikika alikuwa anauliza pale maswali ambaye sasa sijui hata alikuwa anajibiwa kitu gani, kwa sababu alikuwa anatoa macho ya tahadhari na mashaka, na huku alikuwa anamtazama Linda pale kwenye siti ya pembeni. Okay, basi poa, nashukuru sana kwa taarifa meneja. Alikuwa anazungumza pale Arvin kabla ya kukata simu, na kisha anamtazama Linda. Malikia wangu, polisi wanne wanatutafuta, na hivi sasa ambapo nazungumza wako njiani wanakuja kutufuata. Walikwenda kutuulizia pale msibani na walikuwa wanataka kujua ni wapi ambako wanaishi. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anapunguza mwendo na kuingia upande wa kushoto mwa barabara ambako kulikuwa na barabara ambayo inakatiza pembezoni mwa uzio wa kituo cha polisi wilaya pamoja na majumba ya watu binafsi. Mpaka hapo tayari Linda Alexander pamoja na Arvin Mchopa walikuwa wameshajua wazi kabisa kwamba ni aina gani ya polisi ambao walikuwa wanawatafuta. Kwa sasa tufanyaje hapa Arvin? Lakini si hakuna askari yoyote ambaye anajua ni wapi ambako wanaishi ama? Alikuwa anauliza pale swali Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na hofu kubwa kweli kweli ndani yake. Usijali kabisa Malkia. Gari moja tu la polisi aliwezi kabisa kutukamata katika mji kama huu. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anazidi kuendesha gari taratibu kuelekea katika upande wa mtaa wa Zanzibar. Lakini bado mrembo Linda alikuwa anaonekana kutokuamini maneno haya ya Arvin. Kwa hivyo kwa sasa tunaelekea wapi Arvin? Alikuwa anauliza pale swali Linda, ambaye huyu muda wote shingo yake ilikuwa imekosa utulivu. Alikuwa anatazama tu kushoto na kulia kuona ni wapi litatokea gari la polisi. Itakuwa ni vizuri kama tukielekea nyumbani kwanza tukajipange upya kurejea tena jioni kama ulivyosema. Alikuwa anazungumza pale Arvin, ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kukanyaga mafuta taratibu kukatiza mitaa ya katikati kabisa ya mji na kuelekea katika upande wa mashariki mwa mji wa Songea, ambako huko angeikuta barabara kuu ya mikoa ya kusini ambayo hiyo inakatiza makao makuu ya jeshi la polisi kanda ya kusini na kisha kuelekea huko mashambani ambako walikuwa wanaishi. Tukirejea tena kule msibani Matalawe, upande wa Mwembe Chai, shughuli za msiba huku zilikuwa zinaendelea tu kama kawaida. Watu walikuwa wanaendelea tu kuongezeka maradufu, wakiwemo watu mashuhuri pamoja na viongozi wa serikali, hasa wale ambao walikuwa ni watu wa karibu na Bwana Matinyi pamoja na ndugu wa marehemu ambao hawa wengine walikuwa wamegharamiwa usafiri kutoka mbali kabisa wa kuwawezesha kufika hapa msibani. Na hata Bwana Zakaria Matinyi mwenyewe alikuwa ameshafika hapa msibani akiwa ametoka kuweka sawa masuala ya usafiri. Kilichoendelea hapa msibani mara baada ya mrembo Linda Alexander kuondoka tutakijua katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu huu wa pili wa Gobole la Urithi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.